Ombi langu la kwanza, naomba tu watoe ushirikiano, wale watu watafutwe na wakamatwe.
Ni kitongoji, kijiji na kata ya Tumbi hapa halmashauri ya manispaa ya Tabora. Katika eneo hili ndipo alipokuwa akikaa marehemu Joseph Madaha aliyekuwa akifanya kazi kama kibarua wa kulinda eneo hili la mashamba. Usiku wa tarehe 17 hapa inadaiwa watu wanne walivamia hapa katika nyumba hii kisha kumtesa na kumpiga wakimtuhumu kuwa na mahusiano na mke wa mtu. Kishapo wakamkata sikio na baadaye kutokomea kusikojulikana. Yeye mwenyewe akaanza kujikongoja kutafuta mahala pa usaidizi, akaenda kufia mbali kidogo. Lakini asubuhi ya siku iliyofuata tarehe 18 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026, yani leo, ndio mwili wake ukapatikana katikati ya matuta na ndipo polisi wakafanya kazi yao.
Kwa majina naitwa Maganga Nkwabi Sereni, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kipera Magharibi, kata ya Tumbi, kijiji cha Tumbi. Nilipata taarifa mimi saa 6 usiku, nikapigiwa na jirani yake Juma Sungura, kaniambia bwana, huku tumepata tatizo, kuna mtu kavamiwa muda wa saa 1 hapa na watu wasiojulikana. Tulipofika sasa hapa kwenye huu mji tukakuta kinyesi hapo, tukakuta sikio na damu ndani, tukaangalia damu, godoro mle limechanwa. Kabidi sasa tukakaa sasa, tukaambiza jamani, twendeni, tukabidi tumtafute, twendeni tuelekee magharibi. Tumeelekea tu kidogo tu hapa hatua tano, tukaona miguu yake inaelekea magharibi. Kidogo tu tumeenda, situpo wengi, tumefika pale ni kumuona kwa mbali tu, jamani, huyu hapa mtu yuko hapa. Kufika hapo kumkuta kweli mtu kashakufa.
Shemeji anasema walikuwa wanamuuliza nini?
Shemeji walipofika hapa, walipomkuta hapa, naona wamefika hapa, wakaona tochi shemeji yake alikuta amemwagiza amshikie kuku humu ndani. Kwa kuwa yani anainuka tu kuchukua kuku, jamaa wakatinga, akamwambia bwana, ukamuuliza wewe bwana, hapo umekuja hapa we nani? Akasema mimi hapa nipo hapa kwa shemeji yangu. Sisi tuna shida na huyu mtu. Alipotueleza yeye sasa shemeji yake, bwana huyu bwana tuna shida naye. Walipofika tu pale wakaanza akachezea kipigo, kaanza kupigwa pale, kapigwa sana pale, anasema pigwa sana mabapa ya panga. Hawajamkata kwanza, wamempiga tu sana pale. Baadaye ndo akawauliza jamani, mbona mnampiga, mnakosa gani? Yeye akasema shemeji yake bwana, wakamwambia bwana, wewe haya kuhusu, tulia kwanza. Wamempiga pale, baadaye ndo wakamwambia bwana, tunakupa tu sasa ujumbe kidogo tu. Tumekuja kwa huyu jamaa anafanya mapenzi sana wake za watu. Haina maana tumekuja kumuonyesha na simu hii hapa. Wakamuonyesha simu yule bwana, wakamuuliza yule marehemu, simu hii ya nani? Akasema nilimnunulia mwanamke. Ni mke wa nani?